Ziara hizo zimekuwa ni mwendelezo wa vitendo vya uchochezi.
Balozi Seif alionya kwamba wananchi wengi hawataki kuheshimu sheria ya ardhi, jambo ambalo linaibua migogoro ya ardhi kila uchao. Hivyo katika kumaliza au kupunguza migogoro hiyo, aliomba Mahakama ya Ardhi kuzishughulikia kesi za migogoro ya ardhi haraka iwezekanavyo. Amesema kwamba serikali kupitia Wizara ya Ardhi itakagua maeneo yote yanayohitajika kutayarishiwa mikataba ya uwekezaji na maeneo ya kilimo, pamoja na kufanya utambuzi wa maeneo 6,000 kwa shehia za Unguja na Pemba mjini na vijijini.
Migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, bado migogoro ya ardhi imekuwa changamoto kubwa kwa serikali yetu. Hii ni kwa sababu ya wananchi wetu hawataki kuheshimu sheria ya ardhi. Ndio maana kila siku migogoro ya ardhi inaibuka. Kuimaliza migogoro hii, naiomba Mahakama ya Ardhi kuzishughulikia kesi za migogoro.
Balozi Seif amesema serikali itafanikisha kazi ya kutayarisha hati miliki 1350 na vitambulisho vya umiliki wa ardhi za eka 33 zipatazo 60, kutayarisha mikataba ya ukodishaji ardhi ipatayo 130 pamoja na kuingiza taarifa za ardhi katika mfumo wa kompyuta. Akizungumzia suala la ajira za watoto, Balozi Seif amesema Zanzibar bado suala hilo ni kubwa na serikali inaendelea na jitihada za kulitafutia dawa ya kulikomesha ili kuendana na sera ya miongozo ya kimataifa juu ya kuondokana na tatizo hilo sugu.
Aidha, navitaka vyombo vyetu vya sheria kuchukua hatua za haraka katika kushughulikia malalamiko na kesi zinazohusu udhalilishaji na ukatili kwa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Malalamiko makubwa ya wananchi ni kwamba vyombo vya sheria havichukui hatua madhubuti za kushughulikia kesi za udhalilishaji wa kijinsia na wakati mwingine hazishughulikiwi kabisa hata kama ushahidi utakuwa wazi kiasi gani. Na viomba vyombo vya sheria vichukue hatua za haraka kuwashughulikia wale wote watakaohusika na kesi za aina hii.
Akigusia uimarishaji wa sekta ya elimu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alisema serikali imo katika hatua ya kutayarisha mpango mkuu wa miaka mitano 2016 hadi 20 ambao utakuwa dira ya elimu kwa kipindi hicho katika ngazi ya elimu ya maandalizi, msingi, sekondari hadi vyuo. Baraza la Wawakilishi Zanzibar limeahirishwa hadi Jumatano ya tarehe 19 Oktoba mwaka huu wa 2016 mnamo saa 3 za asubuhi. Kutoka Baraza la Wawakilishi, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.